Uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com kwa siku ya leo ya Jumamosi ya tarehe 28 ya mwezi wa kwanza 2017, ambapo tunakutana hapa kuzijua habari mbalimbali ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo. Karibu sana. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na habari kubwa kwa siku ya leo kwenye magazeti ya Tanzania ni pamoja na habari inayosema ukomo wa ajira vyeti feki huu. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika gazeti la Nipashe, na habari hii tutaiangalia kwa undani zaidi. Lakini pia kuna habari inayosema daktari feki chanjo kimataifa akamatwa. Ni habari hiyo pia ambayo inapatikana katika gazeti hili la Nipashe.
Asante kwa kujiunga na mtu wako wa nguvu, ripota wako wa nguvu Millard Ayo. Hapa ni Pugu Road, Dar es Salaam. Leo nimetembelea kwa mara ya kwanza Danube Home ambayo inapatikana GSM Mall. E bana, sikuwahi kujua kama kuna Watanzania wamewasogezea Watanzania wenzao vitu vyote vizuri. Sasa tembea na mimi tuone moja moja jinsi ambavyo inakuwa. Ni mara nyingi utakuwa umemwona Millard Ayo akiposti picha mbalimbali za nyumba kwenye Instagram, Facebook, Twitter na kwenye millardayo.com. Sikuwahi kujua pia kama nitakutana na sehemu Dar es Salaam ambako wanauza vile vitu ambavyo vinakamilisha nyumba za nguvu. Kiukweli siwezi kumaliza ghorofa zote nne kukuonesha kila kitu kwa sasa. Cha kufanya ni wewe kuja hapa GSM Mall Pugu Road ujionee na vingine vingi ambavyo sijakuonesha bado.
Na habari kubwa kwa siku ya leo ambazo zinapatikana kwenye magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi ni pamoja na habari inayosema ukomo wa ajira vyeti feki huu. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika gazeti la Nipashe. Lakini pia katika gazeti la Nipashe habari kubwa ambayo tutaangalia kwa undani zaidi inasema daktari feki chanzo kimataifa akamatwa. Na pia kuna habari ambayo inapatikana katika gazeti la Mwananchi inayosema agizo la Magufuli lazua mtafaruku CHADEMA. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele habari inasema ukomo wa ajira vyeti feki huu. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili inasema ukomo wa ajira kwa watumishi wa umma wenye vyeti feki huenda ukawa Machi mosi mwaka huu baada ya serikali kutoa mwezi mmoja hadi ifikapo wakati huo kwa watumishi wote kuwa wamewasilisha vyeti vyao vya elimu Baraza la Mitihani la Taifa NECTA. Akizungumza jana jijini Dar es Salaam, waziri wa nchi ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora Angellah Kairuki alisema wale ambao hawatawasilisha vyeti hivyo kwa ajili ya kuhakikiwa watakuwa wamejifukuzisha kazi. Waziri Kairuki aliyasema hayo wakati wa mkutano wa mwaka wa watendaji wakuu wa wakala 32 za serikali nchini kwa watumishi hao wawe wamewasilisha vyeti vyao au index number kama wana vyeti. Alisisitiza kuwa maofisa watendaji wakuu wa wakala za serikali, idara, taasisi za umma na wakurugenzi wawahimize watumishi wao kufanya hivyo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Lakini pia katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe, habari nyingine ambayo tunaiangalia kwa undani zaidi inasema daktari feki chanjo kimataifa akamatwa. Na habari hii inasema watu 7 akiwemo mmoja anayedaiwa kuwa daktari bandia wanashikiliwa na jeshi la polisi kanda maalum wa Dar es Salaam kwa madai ya kutengeneza kadi bandia za chanjo ya homa ya manjano na kuziuza kwa watu wanaofika hospitali ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kupata huduma hiyo. Na kamishna wa kanda hiyo Simon Sirro akizungumza jana na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam alimtaja aliyejifanya daktari kuwa ni mfanyabiashara Salumu Natali mwenye umri wa miaka 47, mkazi wa Chanika Magengeni. Kamanda Sirro aliwataja watuhumiwa wengine kuwa ni walinzi watatu ambao ni Aisha Hassani mwenye umri wa miaka 29, mkazi wa Vingunguti Mikoroshini, Jacobo Msenga mwenye umri wa miaka 42, mkazi wa Chanika na Junisi Dastan mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa Kiwalani. Wengine ni Oliver Bwagege mwenye umri wa miaka 58, mkazi wa Kigogo Mkwajuni, mjasiriamali Fred Nyomoe mkazi wa Chang'ombe na fundi umeme Mohamed Bwanga mwenye umri wa miaka 59, mkazi wa Majoe Gongo la Mboto. Alisema watu hao walikamatwa Januari 16 mwaka huu majira saa 11 asubuhi baada ya mtoa taarifa ambalo jina lake limehifadhiwa kufika hospitalini hapo na kutakiwa kutoa fedha na mmoja wa watuhumiwa hao ili kupatiwa kadi hiyo ya chanjo ya homa ya manjano. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe zinasema shambulio la Al-Shabaab la askari 66 Kenya, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa 25. Lakini pia kuna habari inasema ukata sasa waziri NGOs, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 8. ATCL kutua kwa watoto wa wakulima, jaji mkuu afunguka adhabu ubakaji, lakini pia Kuna habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5 inasema darasa moja wanafunzi 150 da. Tukiliangalia gazeti la Mwananchi nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele habari kubwa inasema agizo la Magufuli lazua mtafaruku CHADEMA. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili inasema agizo la Rais John Magufuli la kutaka baraza la madiwani la jiji likutane kuamua matumizi ya fedha zilizolipwa kununua hisa za shirika la usafiri Dar es Salaam UDA limesababisha makada wawili wa CHADEMA kugombana kikaoni. Kampuni ya UDAT inayoendesha mradi wa mabasi ya ndoo kasi ililipa shilingi bilioni 5.8 kukamilisha ununuzi wa hisa za UDA na hivyo rais kuamua madiwani wakutane kujadili matumizi yake. Jana baraza hilo lilikutana na ndipo kasheshe hiyo ilipoibuka. Upande mmoja ulitaka baraza la madiwani lisipitishe uamuzi wa kutumia fedha hizo kwa madai kuwa mchakato wa uuzaji wa hisa hizo wa UDAT inayoendesha mradi wa mabasi ya ndoo kasi haukufuata sheria wala taratibu, wakati upande mwingine ukitaka zitumike. Na tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi zinasema wakuu wa wilaya watano waliowahi kujiuzuru, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inayosema vidonda vya tumbo vya tatizo nchini, mwanamke asimulia miaka 30 ya kipigo alichompa mumewe, ni habari hiyo nyingine. Lakini pia vigogo serikali waachia ngazi kumkwepa Rais Trump Marekani, ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Vile vile kwa siku ya leo tukiliangalia gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inayosema ripoti ya CAG ya tesa wabunge, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili inasema naibu mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali Athumani Mbutuka amesema kuna changamoto kubwa kwa baadhi ya wabunge kuelewa kilichoandikwa kwenye ripoti ya CAG kutokana na lugha inayotumika kuhusisha maneno ya kitaalamu. Alisema hayo jana wakati wa mafunzo ya wajumbe wa kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali PAC na wajumbe wa kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali za mitaa LAC, ambapo mada kuu ilikuwa uhusiano kati ya ofisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG, PAC na LAC katika kuimarisha uwajibikaji sekta ya umma. Pia alisema kumekuwa na changamoto ya wajumbe wa kamati kubadilika mara kwa mara na kutotekelezwa kwa maagizo yanayotolewa pamoja na kalenda ya ukaguzi kuingiliana na kalenda ya vikao vya bunge. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine inasema hali tete waliofukiwa mgodini Geita, hakuna aliyeokolewa, juhudi zaendelea, ndugu wazuiwa mita 500 wakiathiri uokoaji. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili inasema hali bado ni tete katika kazi ya uokoaji wa watu 14 waliofukiwa na kifusi katika mgodi wa dhahabu wa kampuni ya Razedi Union Mining Limited uliopo kata ya Nyarugusu mkoani Geita kutokana na hadi jana kutookolewa mtu yoyote. Hata hivyo, pamoja na sintofahamu hiyo, juhudi za uokoaji zinaendelezwa kwa kasi, huku mkuu wa mkoa wa Geita Ezekiel Kunga akisema bado anayo imani kuwa watu hawa wataokolewa wakiwa hai. Mkuu huyo wa mkoa alisema moja ya kazi inayoendelea jana ilikuwa ni kwa vikosi vya uokoaji kuendelea kuchimba kifusi ili kufuata njia kuwafikia waathirika, huku mipira zaidi ya oksijeni ikiingizwa chini ya mgodi huo waliko watu hao ili kuwaongezea hewa. Watanzania 13 na raia mmoja wa China walifukiwa na kifusi juzi usiku baada ya udongo kukatika na kuziba mlango aliokuwa akitumia kuingia na kutoka. Na mkuu wa mkoa aliliambia gazeti hili la Habari Leo kuwa hadi jana walikuwa bado hawajafanikiwa kuwafikia watu hao, lakini kazi ya kuwafuata waliko inaendelea kwa kasi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo zinasema mume mmiliki wa famasi mbaroni kwa mjamzito kufa, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema upotoshaji waandishi, suala la mgogoro wa mpaka kati ya Tanzania na Malawi halitajadiliwa katika mkutano wa Februari 3. Lakini pia kuna habari inasema mradi mkubwa wa kukabiliana na ukeketaji wilaya ya Handeni umezinduliwa. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu kwa siku ya leo tukiliangalia katika ukurasa kwa mbele nalo kuna habari zinazosema bilioni 5 za UDA zaivuruga Ukawa, ni ambazo JPM alitoa siku 5 zipangiwe matumizi, meya diwani wa kunjana. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine inasema DC aliyejiuzuru aondoka Uyui, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Lakini pia waokoaji wakaribia kuwafikia wachimbaji waliofukiwa mgodini, na pia kuna habari ya kimataifa inayosema Rais Trump awaonya Odinga Kenyatta. Zote ni habari hizo kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mtanzania, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na tukiliangalia pia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku kwa siku ya leo, nalo katika ukurasa kwa mbele kuna habari inayosema balaa polisi dawa na sakadi bandia za chanjo homa ya manjano zinauzwa kwa Watanzania wanaokwenda nje ya nchi, wahusika 7 mbaroni. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Lakini pia kuna habari inasema polisi watakiwa kusaka waliotangaza mgomo wa madereva, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 7. Mwakyembe kuwasilisha muswada wa msaada wa kisheria bungeni, na pia waziri Kigwangalla ampa siku 7 katibu mkuu. Majaliwa agiza Rasi Ludewa kutumbua majipu, na pia Magufuli abariki kujiuzuru DC Mnyele. Lakini pia kuna habari ya kimataifa inayosema Al-Shabaab wadai kuwa wanajeshi 57 wa Kenya, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4, na habari hizi zote ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti hili unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tanzania Daima, sauti ya watu, kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari zinazosema kotini kwa kumpigania Lema, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia DC aliyejitumbua akwea pipa, Lipumba aomba suluhu kwa Maalim Seif, na pia upatikanaji Ben saa 8 giza nene, askari JWTZ wadaiwa kuua, na pia habari ya michezo kwa siku ya leo inasema uwanja wa Taifa sasa ruksa. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika gazeti hili la Tanzania Daima. Na tukimalizia na gazeti la Uhuru kwa siku ya leo kuna habari zinazosema madiwani upinzani wagomea fedha za maendeleo Dar es Salaam, ni habari ambayo zinaendelea katika ukurasa wa 4. Na ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia vinara kutengeneza kadi za magumashi wanaswa, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine zinasema polisi yajiua kwa wivu wa kimapenzi, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Zimbabwe wamekuja kujifunza mwendo kasi, ni habari hiyo pia ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Uhuru. Habari hizi zote kwa siku ya leo endelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Uhuru. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Risasi pamoja na gazeti la Sani, ambapo gazeti la Risasi kama mnavyoliona katika ukurasa kwa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, vile vile katika ukurasa kwa nyuma, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Lakini pia tukiliangalia gazeti la Sani kwa siku ya leo katika ukurasa Lakini pia tukiliangalia gazeti la Sani kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, na pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Sani. Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Champion pamoja na gazeti la Bingwa, ambapo gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema Yanga yashtukia kashfa nzito Simba, ni habari ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Tutawaonyesha tofauti ya Bonanza na Ligi Kuu, ni habari hiyo nyingine ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine inasema usajili mpya tema mate chini, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 14, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti kuna habari unasema njaa au Eto'o ajiunga klabu ya 11 maishani, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Champion kwa siku ya leo limeandika lazima apigwe, Himid Mao tayari kwa kazi Kapombe, Sure Boy hatihati, Omoja asema Mavugo ajibu atamaliza mchezo, Azamu yatambia shilingi 500 zao. Na gazeti la Bingwa pia kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari zinazosema Yondani asema Yanga msitishiwe nyau, aamini Simba kwa kileleni hakuwasumbui kichwa, labda ingekuwa Azam. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine zinasema Simba waimaliza Azam kisayansi, waamua kutumia uchawi wa dua Saidi, uwanja wa Taifa kuwaka moto leo. Ni habari hiyo ambayo pia unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Habari za kimataifa zinasema Sanchez Kumpisha Rose Arsenal, lakini pia Samojiani kuikosa Kongo, Sterling Kajicho uwanjani apate nafuu. Tukiangalia katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari zinazosema Gundu Mourinho azidi kuandamwa mkosi kwa mwamuzi Mosi, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 23. Lakini pia kocha Baka amfagilia Messi, ni habari ambayo pia inaendelea katika ukurasa wa 23. Jamaica kuwakatia rufani akina Bolti, na pia kuna habari inasema Wachina wamtolea nje Rooney, Barcelona kumtoa Isco Bernabeu. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za 23 mwa gazeti hili la Bingwa. Na kwa siku ya leo tumefikia mwisho katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Lakini kwa habari zetu nyingi nyingi bado unaweza kuendelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Vile vile usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.